Bila shaka upo salama bin Salmini, karibu sana kwenye Mshikemshike hii leo. Kuna mengi ambayo tumekuandalia yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Najua unatamani kufahamu ni yepi makubwa tulionayo hii leo. Ni kwambie tu kwamba Milan Derby inakaribia na tunahesabu saa kadhaa tu hivi sasa kuishuhudia moja kwa moja kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Nini kinaendelea kuhusiana na mchezo huo? Kaa hapo, tutakuja kujuza mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani kuhusiana na hilo. Lakini hilo ni moja tu kati ya machache ama mengi tulionayo hii leo. Makubwa kwenye Mshikemshike leo ni haya. Wananchi Yanga wakamilisha maandalizi ya kuikabili CBE New Amaan Complex hapo kesho. Simba Sports Club katika hesabu za kuitoa Al Ahli Tripoli wikendi hii. Na ligi kuu soka Tanzania bara yazidi kuwasha moto, Fountain Gate yatakata ugenini wakati Kagera Sugar wakipambana nyumbani. Huu ni Mshikemshike, endelea kuwa hapo. Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike, wala hujakosea huko mahala sahihi. Jina langu ni Kennedy Moses, karibu tukujuze yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Azam Sports TZ. Unaweza kutuandikia maoni yako huko na tutakuja kuyaona hapo umeandika nini kuhusiana na kile ambacho tumeuliza kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuanze kwa kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Young Africans ambao ni mabingwa wa Tanzania rasmi wamehitimisha maandalizi yao kuelekea mchezo muhimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE hapo kesho. Wananchi wanatupa karata yao ya pili katika uwanja wa New Amaan Complex wakitafuta tiketi ya kufuzu hatua ya makundi kwa mara ya pili mfululizo. Kwa mujibu wa benchi la ufundi kupitia kwa kocha mkuu wake Miguel Gamondi, mechi hii ni miongoni mwa mechi muhimu kwa Young Africans kudhihirisha ubora wake. Kwa upande wa wageni wao CBE, na wenyewe wameonekana kuwa tayari na kuwa na matumaini makubwa ya kupindua meza licha ya kukiri ubora na ugumu wa wapinzani wao. Baada ya hayo yote ambayo nimekujuza kuhusiana na maandalizi ya kikosi cha Young Africans kujiandaa na wameshakamilisha hayo maandalizi kuelekea mchezo wa hapo kesho. Muda huu unaungana moja kwa moja na meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi hicho Ali Shaban Kamwe. Ali, karibu sana. Pasi na shaka maandalizi yamekamilika kwa kiasi kikubwa na wananchi wanatamani kusikia kutoka kwako hatua ambayo umefikia mpaka sasa na utayari wa kikosi kuelekea hapo kesho. Ali, unanipata?
Nakupata Ken, nakupata Ken. Vipi hali?
Safi safi, bila shaka uko vizuri. Wananchi wanatamani kusikia leo mazoezi ya mwisho yamefanyika na kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye mchezo hapo kesho. Utayari wa kikosi ukoje?
Kikosi kiko salama Ken, na hapa tunavyozungumza na wewe tumetoka kumaliza session yetu ya mwisho kwenye uwanja wa New Amaan Complex, na bahati nzuri leo tumetembelewa hapa na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said ambaye ameingia leo hapa Zanzibar, lakini pia tumepata ugeni wa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed ambaye yuko hapa. Tumepata pia ujio wa mjumbe wa kamati ya utendaji kaka yetu Munir naye yuko hapa. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba uongozi wote wa Young Africans umekuja hapa Zanzibar na dhamira ni moja tu, kuhakikisha kesho tunafanya vizuri na kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League.
Naam, nimeona umekuwa sehemu ama mstari wa mbele kwenye kuhakikisha tiketi zinauzwa kwa kiasi kikubwa na wananchi wanajitokeza kwa wingi. So far mpaka sasa hali ikoje ya mahudhurio? Pasi na shaka utakuwa unafahamu japo kwa uchache.
Asilimia 95 ya tiketi zote zimeshanunuliwa. Kuwaomba mashabiki wanachama wa klabu yetu Young Africans ambao wanatarajiwa kuingia hapa Zanzibar siku ya kesho kwa ajili ya mchezo, lakini kwa wale ambao wako hapa Zanzibar, tafadhali sana, kesho mapema sana tuwahi kununua tiketi kwa sababu mechi ni saa 2:30 usiku. Hivyo kama utachelewa kununua tiketi mapema, Tiketi zitamalizia kwa hizo 5% na utajikuta umekosa kuwa sehemu ya historia kubwa. Kwa hiyo ombi langu kwa mashabiki wa Young Africans ni kununua tiketi mapema siku ya kesho, tumalize tiketi na saa 2:30 usiku inshallah tuje kwa wingi kupata burudani hapa New Amaan Complex.
Ali, so far mpaka sasa baada ya ushindi ambao mlipata kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza ugenini, pasi na shaka tumeona nyota ambao mmewakusanya hivi sasa kwenye kikosi ni wengi, kama ambavyo ulikuwa umezungumza kwamba mna mechi nyingi baada ya hii, pia utayari wao kuelekea kwenye mchezo hapo kesho, kama kuna status yoyote ya majeraha ambao wako wazima mpaka sasa?
Wachezaji ambao hawapo kwenye kambi yetu sasa hivi hapa yeye Shekhani yeye ameitwa kwenye timu ya taifa ya vijana. Kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia yeye amepata ruksa ya kurudi Dar es Salaam, alikuwa na matatizo ya kifamilia. Tunamkosa pia na Faridi Musa Maliki ambaye amepata majeraha ya goti. Tofauti na hapo, wachezaji wote wako hapa na wako tayari kwa shughuli ya kesho, na morali iko juu sana. Jana nitoka kuambia watu morali ambayo nimeiona hapa na hamasa ambayo imeongezwa pia leo na Ghalib Said Mohamed, hamasa ambayo imeongezwa leo pia na rais wa klabu yetu, nina wasiwasi kesho hapa Amaan Complex, nina wasiwasi kesho tukaweka rekodi ya kupata magoli mengi zaidi kwenye historia ya uwanja huu. Nafahamu yamesha kufungwa magoli mengi hapa, lakini morali ambayo nimeiona, bonus kubwa ambayo imeahidiwa hapa na Ghalib Said Mohamed, nina uhakika kabisa kesho inshallah tunaweza kuweka rekodi kubwa ya magoli kufunga hapa. Tuamke salama, tuje tuishangilie timu yetu na tutinge kwa kishindo hatua ya makundi ya CAF Champions League.
Kama shukrani, pengine labda kwa sekunde chache unaweza ukamention tu bonus ni kiasi gani au ni siri?
Bonus ikipangwa hapo ni urefu wako kutoka chini kwenye kiatu mpaka juu kwenye nywele, zikipangwa hizo noti ni urefu wako bwana Kenya.
Haya bwana Ali Kamwe, shukrani, kila la heri kwenye mechi hapo kesho.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, kazi kwako kuhesabu kwa urefu wangu unavyoniona, bonus ya wananchi hapo kesho itakuwa vipi ama ni kiasi gani? Mimi nikihesabu kwa haraka haraka zaidi ya 1B pengine, mimi ni mrefu kidogo. Ngoja tusubiri tuone itakuwaje. Klabu ya Simba imeendelea na hamasa kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa marudiano kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule Libya utakaopigwa Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Mwenzetu Omari Suleiman anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Ya Simba imeendelea na hamasa kuanikiza kuelekea katika mchezo wa pili wa marejeano utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Jumapili hii. Mchana wa leo wamefika katika kituo cha Al Hiyari kilichopo Mbagala kwa ajili ya kutoa misaada, lakini na kula chakula cha mchana na watoto wanaolelewa katika kituo hicho.
Tulisema ya kwamba kwenye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi wacha tumfurahishe yeye, na kumfurahisha yeye ni kuwafurahisha waja wake, hasa wenye uhitaji. Tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa tangu Jumatatu ya wiki hii, na kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu tumeweka viingilio rafiki sana ambavyo kila mwana Simba anaweza kumudu kwenda uwanjani siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, pambana unavyoweza, tafuta 3,000 yako, nunua tiketi yako. Jumapili mechi ni saa 10 kamili jioni, na tumeweka saa 10 kamili jioni kwa sababu ndio muda mzuri wa machinjio, na wengi tumewachinja muda huo, wengi tumewateketeza muda huo, ndio maana tukaamua kuwawekea saa 10. Lakini tumeweka saa 10 kwa kutambua ya kwamba Jumatatu ni siku ya pilika pilika. Kwa hiyo hadi saa 12 shughuli imeisha, saa 1 kamili, saa 1:30 mwana Simba umesharudi nyumbani kwako, unafurahia ushindi nyumbani kwako. Tayari mnyama ameshaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Hao mashabiki wa klabu ya Simba wameeleza matarajio yao kuelekea katika mchezo huo, wakiamini timu yao inakwenda kupata matokeo, huku wakihamasisha amani kuelekea mchezo huo. Wenyewe wasema wao ni mashabiki bora, lazima amani itawale kuelekea katika mchezo huo.
Tuwadhihirishie kwamba sisi kweli ni namba moja barani Afrika. Fujo zetu sisi ziwe kwenye kushangilia.
Tusirushe kitu cha aina yoyote kutoka mikononi mwetu. Sisi kelele zetu tu tuisapoti timu yetu, tuendelee kuisapoti nchi yetu. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwa nguvu zake Mungu tutafanikiwa tu.
Matarajio yetu sisi kwa mchezo wetu wa marudiano, mimi nachowasihi wana Simba waje kwa wingi, tushangilie kwa nguvu zetu zote bila kufanya vurugu zozote. Tanzania si hatujazoea vurugu, ni watu wakarimu, tushangilie kwa nguvu zote, hakuna kukaa chini, ile sio sehemu ya starehe. Starehe yetu sisi ni ushindi.
Tunahamasishana kwa wanasimba tununue tiketi tujaze uwanjani, na tunapokuja uwanjani kuishangilia timu yetu. Kwa mambo mengine mengine kama tulioyaona kule waliotufanyia sisi Simba sio desturi yetu, tunataka tuwe namba moja. Kwa mfano kama sisi ndo mashabiki bora, tutapokea vizuri, tunawafunga vizuri. Makundi kwetu sisi kitu cha kawaida, muhimu tuombeane dua, inshallah kila jema kwetu sisi.
Simba Sports Club inawakaribisha Al Ahli Tripoli Jumapili hii saa 10 kamili. Mchezo huo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 2 HD. Kutokea hapa kituo cha kulelea watoto yatima cha Al Hiyar Kizuiani Mbagala, mimi ni Omar Suleiman wa Azam Sports.
Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kutoka mkoani Mbeya wameamua kuungana na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali kujitokeza kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli kule Libya. Kauli hizo zimetolewa wakati wa uzinduzi wa tawi la Simba Itala lilopo kijiji cha Swaya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, huku umoja na mshikamano vikihamasishwa miongoni mwao. Kakuru Msimu anaarifu zaidi kutoka Mbeya.
Kazi na dawa, na hivi ndivyo unaweza kutafsiri furaha walionayo wakazi wa kijiji hiki baada ya kufikwa na viongozi wao wa ngazi ya mkoa. Kazi inayofanyika hapa ni moja tu, nayo ni ufunguzi wa tawi jipya la Simba lenye wanachama wapatao 104.
Mpaka tarehe 20 mwezi wa 9 2024, tawi lina jumla ya wanachama 104, ambapo wanaume ni 39 na wanawake ni 65.
Ni nadra sana vyombo vya habari kufika katika maeneo ya pembezoni kikiwemo kijiji hiki cha Itala. Hata hivyo, Azam Sports imevunja mwiko huu kwa kuwatembelea wanachama hawa wanaoitakia mema klabu yao.
Hii timu ni ya kwetu. Hii timu ndiyo ambayo umetuona wote hapa tumevaa jezi kwa ajili ya hii timu. Tunaomba hiyo Jumapili tusikose, asiwepo mtu wa kukosa. Ndugu zangu, tuiunge timu, tumuunge Ahmed Ally ambaye amekuwa akipambania timu yetu.
Hiyo ni mosi. Pili ni ujumbe mahususi kuelekea mchezo wa Jumapili hii wa kombe la shirikisho. Msisitizo unaotolewa hapa na mkereketo wa Simba Aliko Mwaiteleke unaongeza ari, kila mmoja akitamani kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Hivyo tuwaombe sana, tuwatie hamasa wachezaji wetu, basi siku hiyo wafanye vizuri kama sisi ambao tunavyotegemea watafanya vizuri, lakini sisi kama mshabiki namba 12 tupo nyuma yao, na Mbeya kama inavyoongoza siku zote za kushabikia timu yao, na sisi tuagize wote matawi yote ya mkoa wa Mbeya, basi tukutane pale kwa Mkapa, hatoki mtu.
Fungua tawi kona, ninawaombeni sana, tuwe wamoja, tuwe wamoja. Mechi ya Jumapili twende tukaisapoti Simba Sport Club, twende tukaisapoti mnyama, twende tukaisapoti Simba Sport Club, timu ya mafanikio, timu yenye makombe mengi.
Sote kwa pamoja siku ya Jumapili kama kaida yetu hatujaifeli, ni mwanzo mwisho. Tunatoka hapa wilayani Rungwe kwenda kuisapoti timu yetu hadi Dar es Salaam Lupaso. Ninaombeni msafara wetu kama kaida utaanzia Uyole kuelekea Dar es Salaam.
Imekuwa ni utamaduni uliozoeleka kwa klabu hii kongwe hapa nchini, klabu ya Simba, kuzindua matawi mbalimbali yanayoashiria kuweka umoja na mshikamano miongoni mwa mashabiki na wanachama. Na hili ni moja ya tawi ambalo limefunguliwa katika kijiji hiki cha Itala katika wilaya hii ya Rungwe hapa mkoani Mbeya. Lakini kiu ya walio wengi ni kuona timu hii ikiendelea kuwa na mafanikio zaidi. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyembaya amezitakia kila la heri timu za Simba na Yanga katika mechi zake za marudiano michuano ya CAF wikendi hii.
Simba na Yanga wanashiriki mashindano makubwa, mashindano ambayo ni ya Afrika. Sasa kama nchi tuwaombee wafanye vizuri mechi ambazo zinaenda kuchezwa kuanzia kesho. Yanga wanaenda kucheza na Jumapili Simba wanacheza. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Dar es Salaam, kama DRFA, ni jukumu letu kuhakikisha hizi timu zinafanya vizuri, na hasa upande wa serikali, benchi la ufundi, vilabu vyote kwa pamoja Hii jambo ni la nchi, sio tena ya mtu moja moja, maana hizi timu zikifanya vizuri, imefanya vizuri nchi, ni jina la Tanzania linapaa juu. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuombeze vilabu, tuombee vilabu vifanye vizuri, waende kwenye group stage.
Ni Lamek Nyambaya, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam. Nikukumbushe, hayo ni sehemu tu ya machache tuliyokuwa nayo hii leo, lakini kuna mengi ambayo yamejiri, ikiwemo yale ambayo tumekuuliza kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na nilikuahidi hapo awali kwamba tutakuja kuangalia umetuandikia nini kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tulikuuliza nini na umetujibu nini? Swali letu lilikuwa linauliza, Jumamosi ni New Amaan Complex, Jumapili kwa Mkapa, mapacha wa Kariakoo kibaruani, una lolote la kuambia? Swali lilikuwa linahoji hivyo. Tuangalie sasa ulituandikia nini kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tukianza na Instagram, huyu anaitwa Daudi anasema mechi ndogo sana hizi kwa hawa watu, ila kuna mtu anafanana na wapinzani, basi inaonekana mechi dume. Haya bana. Lakini Omar Mtiga anasema kuna mmoja atafuzu kesho, ila Jumatatu jiandae kisaikolojia, maana Jumapili kuna timu itaharibu hali ya hewa. Anaitwa Omar Mtiga huyu. Lakini Deogratias Mbaga yeye anasema wakule Mlandizi, anasema binafsi naitakia Simba ushindi na anawaomba wachezaji wasibweteke, kwani mechi ni ngumu mno, wajitume na nafasi watakazozipata. Hii ni kwa Instagram. Tuangalie kurasa zetu nyingine na hasa kwenye Twitter pamoja na Facebook, tuone umetuandikia nini. Na hii ni X ama Twitter hapo zamani. Na huyu anaitwa Mwalimu Anwari anasema kutoka kule Mkinde wa Mwanga, Kilimanjaro, anasema waende kuiwakilisha nchi vizuri. Anasema tunahitaji ushindi ili kuitangaza nchi yetu kupitia hizi timu zetu mbili kubwa. Lakini Majula TZ anasema Simba wakaze, vinginevyo pumzi ya moto itawatoka wao. Lakini Yanga Dai Fan anasema nawapa pole Simba kwa kuishia hatua ya awali. Ni maoni yake, anajiita Yanga Dai Fan. Pasi na shaka unafahamu utani huu wa Simba na Yanga. Hiyo ni kwa upande wa X ama Twitter hapo zamani, na haya ni maoni ya baadhi ya watazamaji wetu ambao wametuandikia huko. Lakini je, kwenye maeneo mengine mitazamo yao ni ipi? Mimi na wewe ni miongoni mwa watazamaji tu. Nikukumbushe, huu ni Mshikemshike, bado tunaendelea.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Angazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Simba na Yanga ni watani wa jadi ambao pamoja na mambo yote kuna upendo upo kati yao kutokana na namna wanavyochangamana mtaani. Jioni ya leo, Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akakutana uso kwa uso na mashabiki wa Yanga katika studio za UFM zilizopo Tabata TOT Dar es Salaam. Na hii ni sehemu tu ya utani wao ulivyokuwa hii leo.
Tupo na msemaji wa Makolo. Tupo na msemaji wa Makolo anaitwa Ahmed Ali. Mwana mtukutu.
Football hiyo bana. Haya, tuwatazame Tabora United wakiwa nyumbani wamekubali kipigo cha magoli 3-1 kutoka kwa Fountain Gate FC. Mchezo ambao umepigwa Ali Hassan Mwinyi umeendeleza ubora wa kikosi cha Fountain Gate msimu huu huku kukiacha maswali magumu kwa wenyeji Tabora United. Juma Kapipi anaarifu zaidi.
Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa kila timu ikionyesha ufundi dhidi ya mwenzake. Hatimaye katika kipindi cha kwanza cha mtanange huo, Fountain Gate ikatumia vizuri makosa ya mabeki wa Tabora United na kufanikiwa kupata mabao mawili, moja likifungwa kwa mkwaju wa penalty kunako dakika 27 na Salum Kihimbwa na la pili likafungwa na Edgar kunako dakika ya 37. Kipindi cha pili Tabora United ikaingia tena uwanjani ikifanya mabadiliko kwa wachezaji kadhaa, akiingia Yakuba Sonei ambaye akafanikiwa kupata bao la kufutia machozi dakika ya 77 kabla ya kuongezwa kipigo kingine cha bao moja kunako dakika ya 90 ya mchezo huo, mfungaji akiwa ni yule yule Edgar.
Na kufanya mabao matatu yaliyosababisha wachezaji wa Tabora United kupotea na uwanjani, huku Fountain Gate wakiutawala uwanja kwa kuonesha udambwidambwi kibao kama wapo kwenye uwanja wa mazoezi nyumbani kwao Manyara. Dakika 90 ya mchezo nikazungumza na makocha wa timu zote mbili.
You have to play taking a lot of risk. We did that. We tried to control the play, to control the number of chances. But it's also difficult when you control the game, you make chances and you don't get a reward, yeah? So it becomes more difficult and difficult and difficult. And
Kwa hiyo tunawashukuru vijana kwa kupokea maelekezo, tunashukuru uongozi kwa kutusaidia vile mahitaji tunayohitaji tunayapata, na vijana wanapata motisha, wanajituma.
Sio mwenendo mzuri, naweza nikasema hivyo, kwa maana mechi tukopo nyumbani na malengo yetu ilikuwa kwamba tupate pointi 9. Kwa hiyo katika michezo mitatu tumepata pointi 4, pointi 5 tumezipoteza.
Ni salamu zimefika, tunamsubiri anayekuja. Nilizungumza tulivyofungwa na Simba, ulikuwa ni mchezo wa mwanzo na wa mwisho kufungwa, hatufungwi tena msimu huu kaka.
Juma Kapipi, Azam Sports.
Kazi ya usemaji ngumu kweli kweli. Haya bana. Muda mchache uliopita katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, wenyeji Kagera Sugar wamepata ushindi wao wa kwanza tangu kuanza kwa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kagera Sugar wameichapa kichapo cha magoli 2-0 Ken Gold kutoka kule Mbeya, ambayo inaendelea kuburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu hapa nchini. Kwa sasa ni kuambie tu kwamba matokeo hayo yanawafanya Ken Gold kuwa miongoni mwa timu ambazo mpaka sasa zinafanya vibaya kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara kwa sababu hawajalamba ushindi wowote kwenye NBC. Kesho kutakuwa na michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania Bara ambapo pale CCM Kirumba Mwanza, Pamba Jiji watawalika Mashujaa FC kutoka kule Kigoma. Pamba Jiji wameonekana kutokuwa na hofu yeyote ili kuelekea mchezo huo, wakiamini kuwa ni miongoni mwa michezo ambayo wanastahili kuvuna alama zote tatu.
We are ready. The team is, I think, very fresh and very motivated, what I am told to you.
Nafikiri kwa sasa timu ipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu kitu pekee tunachokitazama ni namna gani tunavyofunga magoli kwenye mchezo wa kesho.
So, of course, we are looking first for me, what is important, the goals. The goals, the goals, the goals. Without the goals, we can't win the game. But again,
Hatuwezi kushinda mchezo kama hatuwezi kufunga magoli, na ninawaamini washambuliaji wangu na nina matumaini na mchezo huo na watafanya vizuri tofauti na mchezo uliopita tulipokipiga dhidi ya Singida Black Stars.
every day I'm give them my energy and my confidence special for my strikers. And I hope tomorrow it's different games, like for example against the Singida.
Nafikiri tupo tayari kwa mchezo huo, na kila mara nimekuwa nikiongea na wachezaji wangu wanaonesha wapo tayari kwa ajili ya mchezo, na sijaona kitu chochote cha utofauti.
And me, especially me, I'm very optimistic for tomorrow and also my players. What is important for me, and this 300% the truth, so my players is ready for tomorrow.
Morali ipo juu na wachezaji wangu hawana pressure yoyote, hata mimi sina pressure yoyote kwa sasa.
My players never have the pressure, never, because that pressure I am take to my side. Me, special me, never I have the pressure.
Maandalizi yanaenda vizuri, wachezaji tuna morali, tofauti na mchezo ulioisha, mchezo umeshapita, tunaenda kwenye mchezo mwingine hapo kesho. Tunatarajia makubwa zaidi, kupata matokeo ya pointi 3, hicho ndio kikubwa. Na wachezaji wanapokea vizuri zaidi ya mwalimu anachotuelekeza, na imani mchezo wa kesho utaongea, dakika 90 zitasema, na imani Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata pointi 3 muhimu. Mimi niseme tu ni waombe washabiki wa Pamba Jiji, hii ni timu yao, tuwe pamoja inapofanya vibaya, inapofanya vizuri, lakini pia waje kuangalia timu yao. Hii ndio timu yao, hakuna timu yao nyingine zaidi ya hii. Kwa waje kutusapoti.
Kwa upande wa wapinzani wao Mashujaa FC wanasema kuwa kilichowapeleka Mwanza ni kitu kimoja tunacho, ni kuvuna alama tatu muhimu za mchezo huo.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia jiji la Mwanza tukiwa salama salama wa afya kabisa kwa ajili ya mchezo wetu wa Pamba. Tumekuja kushindana. Tunafahamu Pamba ni timu nzuri, Pamba imo katika maandalizi mazuri, lakini pamoja na kuwa haijapata matokeo, lakini bado ni timu bora. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa namna ambayo tunavyojua sisi kujipanga kuja kuchukua alama tatu, lakini tunaelewa kuwa mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa ufundi zaidi na mbinu zaidi. Kwa hivyo mchezo huu utaleta hamasa hasa kwa timu yangu Mashujaa, kwa sababu nami tunatoka kwenye matokeo mazuri, kwa nataka tupate mwendelezo mzuri, tuendelee kwenda mbele. Mechi itakuwa ngumu na nashukuru kuwa bado tuna matokeo mazuri kwa sababu hatujapoteza, lakini bado ligi ni ligi ndio kwanza mwanzo.
Tumejiandaa vizuri. Tunafahamu kuwa Pamba ni timu nzuri, narejea tena kuzungumza. Lakini na sisi kama maeneo yetu tumeshaandaa vijana na vijana wako vizuri wa afya kabisa na wako makini kwa ajili ya mchezo huu kwa sababu wanafahamu mgumu wa ligi ulivyo. Kwa hivyo unapocheza mechi za mwanzo, zinahitaji matokeo. Kwa hivyo hichi ndio kitu ambacho kilitufanya msimu uliopita hivi tupate tabu. Sasa mwanzo tulipoteza, lakini baadaye tukaja tukakaa sawa, tukaweza kupata matokeo mazuri, tukaweza kuwa katika nafasi nzuri. Kwa msimu huu tuna malengo yetu kuwa lazima tuweze kufanya vizuri katika raundi ya kwanza. Kwa sisi kwa maeneo yetu kama benchi la ufundi na vijana wangu ambao tumeshaandaa vizuri, tuna imani mchezo wa kesho wataamua vizuri na watatupatia matokeo.
Hali ya kambi iko vizuri, namna tunavyozungumza na wachezaji, tunazungumza mambo ya kujenga, mambo chanya kulingana na mchezo wetu unaofuatia. Tunahitaji pointi 3 ili tuweze kufikia malengo yetu. Na umuhimu wa mchezo wa kesho, umuhimu ni mkubwa sana. Sisi kila mchezo tunaenda kuufesi kwetu ni kama fainali. Tunahitaji pointi 3 kwa namna yoyote ile. Hatutaki tena kucheza kwenye pressure kubwa baadaye. Kwa pointi 3 ambazo tunazihitaji kwa siku ya kesho ni pointi ambazo zina umuhimu sana kwetu.
Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara utapigwa hapo kesho, ambapo Tanzania Prisons watakuwa nyumbani katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine wakiwakaribisha Dodoma Jiji. Walimu wa timu zote hizo mbili wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Dodoma ni timu bora, imesajili wachezaji wengi wenye experience na hata matokeo ya nje wameweza kufanya vizuri na wameweza kufungwa mechi moja tu ambayo ni ya Kigoma. Kwa hiyo tunategemea upinzani utakuwa ni mzuri na atakayetumia nafasi anaweza kushinda. Uzuri wa Tanzania Prison, kila sehemu wao ni nyumbani, si wageni. Sababu tuwapongeze mashabiki walivyotupokelea Mwanza, walivyotupokelea Tabora na Kigoma, na imani hapo wataongezeka zaidi kushinda ilivyokuwa mechi za away.
Kwanza tunamshukuru Mungu kufikia leo timu yote iko salama, wachezaji wote wako salama, maandalizi yalikuwa mazuri. Tunachokisubiri ni siku ya kesho tu, panapo majaliwa Mungu akituamsha salama, tutaamka kwenda kuzipambania alama tatu dhidi ya Dodoma Jiji.
Tumeanza mechi ya nne, tushacheza mechi nne, tunajenga timu mpya, mwalimu mpya. Kwa hiyo nafikiri mambo yanaenda taratibu. Mpira ni process kama tulivyosema. Sio kama unapika mboga ile ukija kuweka chumvi tu saa hiyo hiyo inakolea, mpira upo hivyo. Kwa hiyo mpira tunavyoendelea, mpira ni process. Unaona? Wachezaji wanatakiwa wazidi kuzoeana, unaona? Wazoee philosophy yangu mwalimu nini nataka, na ndio maana tuna train kila siku. Kwa hiyo nafikiri hii uko wangapi, wa mwisho, wa pili, wa tatu, mpaka mwishoni mwa ligi sasa ndo tunakaa, tunaangalia process yetu imekubali au vipi? Malengo sisi inajulikana, NBC Premier League tunataka ubingwa, si ndio? Tunataka ubingwa, lakini sasa huko tunavyokwenda ndio matokeo yataanza kufanyaje, kama ukweli unaelekea kwenye ubingwa au unatakiwa uwe sehemu gani.
Muhimu ni kufocus kwa sababu kwenye football lazima uwe na focus ya kile kitu ambacho kinafuata. Tusiongelee yaliyopita nyuma kwa sababu hiyo mechi ishaisha. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae na mechi ambazo zinakuja. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunakaa tunajua tunatakiwa tufanye nini kwenye mchezo husika ili tuweze kupata matokeo na kuwafurahisha mashabiki zetu.
Naam, ni Waziri Junior Shentembo akiwa miongoni mwa nyota ambao walifanya vyema ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, akizungumza hivi sasa akiwa na maisha mapya kwenye kikosi cha Dodoma Jiji na watakuwa mzigoni hapo kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Mbali na kufuatilia Mshikemshike, una nafasi ya kufuatilia matukio mengine makubwa hii leo. Torino watakuwa mzigoni Serie A na ngome itaanza live kuanzia majira ya saa 3:45 usiku na itakuwa live kwenye kisimbuzi chako. Lakini La Liga, Sevilla watakuwa mzigoni pia hii leo kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku. Kifupi ni kwamba ngoma itakuwa live Azam Sports 4 punde tu baada ya kumalizika kwa Mshikemshike. Ukimalizika saa 4, sogea pale Azam Sports 4. Mbali na hayo ni kukumbushe tuna mengi ambayo tunayo hii leo kwa ajili ya kukujuza kwenye uga wa michezo na burudani. Machache kati ya mengi ambayo tutakuja kuendelea kukujuza zaidi ni haya hapa. Ligi kuu ya wanawake Tanzania bara mbioni kupata mdhamini mpya. Na Sir Alex Ferguson azitamani zama zake za ukocha. Huu ni Mshikemshike, twende mapumziko mafupi, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike, wala haujakosea, uko mahala sahihi. Tupo hapa kwa ajili ya kujuza mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Tuendelee kuangazia moja baada ya jingine katika yale makubwa tulionayo hii leo. Gwiji wa zamani wa West Ham United na Lazio Muitaliano Paolo Di Canio ameitabiria ushindi timu ya Inter Milan, yani Nerazzurri, dhidi ya AC Milan, yani Rossoneri, kwenye mchezo wa ligi kuu Italia Serie A maarufu kama Derby ya della Madonnina. Utachezwa mchezo huo Septemba hii hii kuanzia na siku ya tarehe 22 mwaka 2024 na ngoma itakuwa live kwenye kisimbuzi cha Azam. Akida Kilango anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Di Canio mwenye umri wa miaka 56 amesema AC Milan wanapaswa kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa dabi kwa sababu hawajaanza vizuri msimu huu, tofauti na Inter Milan ambao ukiwatazama wanaonyesha ubora kama walivyocheza dhidi ya Manchester City kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hata hivyo, amesema ni vigumu kwa muda huu kufikiria kama AC Milan itapata ushindi dhidi ya Inter Milan kutokana na ubora, utimamu na mchezo mzuri walioonyesha Nerazzurri chini ya mkufunzi Simone Inzaghi. Huku ukiwa mchezo wa 181 kukutana ndani ya ligi kuu ya Serie A, ambapo kwenye michezo 180 waliokutana mpaka sasa Inter Milan wameshinda mara 70, huku AC Milan wakishinda michezo 54 na kwenda sare katika michezo 56. Jumla ya magoli 489 yamefungwa kwenye Derby della Madonnina ndani ya Serie A, huku Inter Milan ikiongoza kwa kufunga magoli 258, wakati kwa upande wa wapinzani wao AC Milan wao wamefunga magoli 231 pekee. Mchezo huu utaonyesha mubashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Lipia sasa kifurushi cha 28,000 ili kuweza kushuhudia chaneli za Azam Sports.
Nao baadhi ya mashabiki wa ligi kuu soka nchini Italia yani Serie A wametoa maoni yao kuelekea mtanange huo.
Mchezo ni dakika 90 na siku zote katika mchezo wa utabiriki, kwa sababu ukiamua kuja na matokeo mfukoni uwanjani huwezi kupata matokeo. Kikubwa tu kwamba tutasubiria mpaka siku ya mechi itakapofika, tutajua nani mbabe nani sio mbabe. Hii ya moto siwezi kuizungumzia kwa sababu hii dabi ni ya muda mrefu, kabla hata mimi sijazaliwa na wachezaji wengi wameshapita humo, lakini siku zote mchezo kama mchezo atakaotumia vizuri ndio huwa wanapata matokeo. Hapa mmoja hapo mimi namuona kama AC Milan kwa sababu AC Milan ana historia kubwa sana juu na Inter Milan.
Kwa majina naitwa Saleh Juma Maalim. Kipande wangu mimi naona Inter Milan wana nafasi nzuri sana ya kushinda kutokana na uwezo wao wa kuzuia pamoja na kushambulia. Inter Milan wana uwezo mkubwa sana kutokana na kwamba uwezekano wao wanavyocheza AC Milan na Inter Milan, Inter Milan wana nafasi kubwa sana ya kushinda. Milani kidogo uwezo wao ni mdogo kwa sasa hivi. Mchezo ni ngumu sana, lakini Napoli pia ana nafasi ya kushinda kwa sababu Juve kidogo wamesuasua kidogo. Juve anavyoshinda anashinda kwa magoli machache sana, lakini nampa nafasi sana Juve ya kupoteza kwa sababu Juve hata akishinda, unavyomuona jinsi anavyoshinda, anashinda kutokana tu na uzoefu.
Nini sio kukosa, kwa sababu ni moja ya game kubwa sana duniani ambayo tutaenda kuifurahia mashabiki. Ukizungumzia Juve, mimi kama Juve, yani mshabiki ninafuatilia Juve, na imani kwanza Juve itapata matokeo mbele ya Napoli, na kwa kocha kutimua timua ile ni kawaida. Amekuja ameona mfumo wake, wachezaji waliokuwepo aendani nao, ana imani na wachezaji ambao watakuja kwenye kikosi, ndio maana ametimua na ameleta watu ambao na imani hiyo Jumamosi Napoli ajipange, na kuna game kubwa sana atakutana nayo, yani asitarajie game nyepesi.
Ni jambo zuri, Azam wanazidi kutupa burudani kwa wote, kwa sababu kadi siku wanavyozidi kwenda ndo wanazidi sisi mashabiki zao au watu ambao tunaangalia Azam ni wanatufurahisha kile ambacho wanatuletea. Juventus nimeona ingizo la vijana wengi sana. Nimeona mtu kama Mbangula ni mchezaji ambaye ana kila kitu pale mbele. Kwa hiyo naamini mchezo huo utakuwa mchezo mgumu, sio rahisi, kwa sababu hata Napoli ni mtu ambaye alishafanya vizuri katika ligi ile na alishafanya vizuri katika mashindano makubwa. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu nadhani bila shaka utakuwa ni mchezo ambao wataenda kuvutana shaki. Hao ni mababu katika ligi ile. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni mchezo utakuwa rahisi, ni mchezo utakuwa mgumu zaidi, kwa sababu kila mmoja anamjua mwenzake na kila mmoja anamfahamu mwenzie. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huo ni mchezo ambao utachezwa na nyasi kweli zitang'oka.
Tuendelee kuangazia mengine mengi makubwa tukirejea nyumbani. Kocha wa kikosi cha Azam FC Rachid Taoussi ameweka wazi mikakati yake ilivyo kuelekea michezo ijayo, huku akieleza ni kwa namna gani anakiandaa kikosi hicho kuelekea mechi inayofuata.
Firstly, we prepare game by game. Now we are focused sur Costa. Huh?
We don't focus now for Simba.
Kwanza tunajiandaa mchezo kwa mchezo.
We focus for we want to win the game.
Hivi sasa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wetu ujao dhidi ya Coastal Union.
We want to prove that we have good team to make
Kisha ndio Simba. Tunataka kushinda mchezo ujao. Tunataka kuthibitisha kuwa tuna timu nzuri ya kuweza kufanya vizuri na kushinda kila mchezo.
sometimes good who was not working in the morning.
Kwa hiyo tumewaandaa wachezaji wote. Leo tumefanya marekebisho kwenye utimamu wa miili yao na tumewajaribu wachezaji wengine kuwaweka sawa, na kesho tutaendelea tena kujipanga kwa ajili ya michezo yetu ya mbeleni.
So after we have a session tomorrow, and in session we make the plan. It's not
Ni kama tulivyojiandaa kwenye mchezo uliopita dhidi ya KMC.
like perhaps like the plan we are preparing for the KMC.
Hatuna mageuzi mengi, lakini tunaendelea kuliweka sawa eneo la umaliziaji.
Huh? We don't change a lot of choose, but we continue to work very hard finishing.
Katika hatua nyingine, kocha Tausi ameendelea kuelekeza nguvu zake katika kuziinua timu za vijana za Azam FC ikiwa kama lengo la kuwafanya vijana hao kupanda na kucheza katika kikosi cha timu hiyo. Kocha Rashid anaeleza ni kwa namna gani atashirikiana na uongozi wa klabu hiyo kuwainua vijana kuchezea timu kubwa.
I have very, very good experience in national team from Morocco for to giving the young players to national team. And with the club we have working like Raja, WAC, FAR, MAS, and I have ended up a lot of young players for the first team.
Nina uzoefu kutoka timu ya taifa ya Morocco kuwapandisha vijana kucheza huko, na hata kwenye klabu nilizopita kama Raja, Masi na nyinginezo, nimekuwa nikifanikisha hilo la kuwafanya vijana wengi kucheza timu kubwa. Hivyo tuna mpango mzuri.
So we have a good strategy.
Nilikutana na Mr. Omar, mkurugenzi wa kituo cha vijana wa timu hii, na niliupenda mpango wake kwa kituo hichi.
I work also with the coaches of young players.
Kwa hiyo nitatoa uzoefu wangu na ushirikiano wangu katika kulifanikisha hili na kuona ni kwa namna gani tutawafanya vijana kucheza timu kubwa, kwa sababu baadhi ya wachezaji vijana hucheza na sisi, wengine huwa kwenye benchi la kikosi cha timu kubwa, na nafanya kazi pia na makocha wao na uongozi mzima wa kituo.
They are already with us when we have session with the first team. All the coaches with us, Sam, all the staff with us, and he show how
Hivyo tunataka kushirikiana na kuwapa na mafunzo yetu kwa pamoja na kisha kuwafanya vijana kuingia hadi kwenye timu kubwa inshallah.
we work, and we want to translate for him how we work, our philosophy, because we want to have one philosophy and DNA for Azam, for the young and until first team, inshallah.
Tuendelee kuangazia mengine mengi makubwa. Sasa tukigeukia soka la wanawake, shirikisho la soka Tanzania TFF limefanya mabadiliko ya tarehe ya kuchezwa mechi za ngao ya jamii kuashiria ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu soka wanawake Tanzania bara. Rasmi sasa mechi za nusu fainali zitachezwa Oktoba 2, wakati zile za kumsaka mshindi wa tatu na fainali zikipangwa kuchezwa Oktoba 5. Awali mechi hizi zilipangwa kuchezwa Septemba 24 hadi 27 katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, na ni JKT Queens dhidi ya Ceasiaa Queens, wakati watani wa jadi Simba Queens na Yanga Princess wakitafutana mbabe kati yao. Tuendelee kuangazia mengine mengi na makubwa. Kikosi cha Young Africa ya Yanga Princess chenye kimeendelea kujifua kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Kikosi hicho kimefanya mazoezi katika viunga vya shule ya sekondari ya Loyola iliyopo Loyola, Dar es Salaam. Yanga Princess imemrejesha Edna Lema maarufu kama Mourinho kukinoa kikosi hicho, huku kikiwa kimefanya usajili wa wachezaji wapya kikosini, lengo likiwa ni kuleta ushindi na kuipata tiketi ya mabingwa ama ya ubingwa na hatimaye kimataifa.
Ni kweli tunafanya maandalizi ya Ngao ya Jamii pamoja na ligi. Kwa asilimia kubwa tuna timu mpya kama unavyoona, na kama walimu tumeshajaribu kuangalia ni nani na nani ambaye anatufaa kwenye timu tuweze kutengeneza timu yetu. Na tunachofurahi kwamba wachezaji wote waliokuja ni wachezaji ambao tunaona wanatufaa, ambao tunaweza kwenda nao kwenye ligi ili tuweze kupata mafanikio. Lengo kubwa ni kila anayefanya mazoezi na kuandaa timu kwa ajili ya ubingwa na ushindi zaidi mbele ya mashindano yake. Lakini kikubwa kwamba watuombee, wachezaji wapo, uzuri hatuna injury, tuna injury moja tu ambayo ni ya muda mrefu lakini ina recover, ambayo kwa sasa ameanza mazoezi, nafikiri tutakaa vizuri. Wajaribu kutusupport na wasirudi nyuma, wasichoke.
Ni kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga Princess. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kigoma KFA Ahmed Msafiri Mgoi amekumbushia nyakati ngumu ambazo Mashujaa FC ilipitia msimu uliopita wa mashindano kiasi cha kukaribia kushuka daraja. Kumbukumbu hiyo inakuja muda mfupi baada ya kukamilika kwa uchaguzi wa KFA ambao unampa mamlaka Mgoi ya kuhakikisha kuwa timu yoyote kutoka mkoani Kigoma haichafui taswira na jitihada za chama hicho. Jacob Luviro kutoka Kigoma anaarifu zaidi.
Yapo masuala kadhaa ambayo ameyazungumzia kama maendeleo yaliyofanyika kwa soka kwa miaka hii minne, ikiwa ni pamoja na kuipata timu ya ligi kuu ambayo ililazimika kungojea kwa takriban miaka 20.
Timu zetu mbalimbali zimeshiriki katika mashindano kitaifa.
Kwa hiyo katika mashindano hilo lingekuwa ni eneo la mwisho. Tuna timu ya ligi kuu, timu ya Mashujaa ambayo ilifanya vizuri katika msimu uliokwisha ikimaliza katika nafasi ya 8 ikiwa ni timu mpya au tuseme ni new kama kwenye ligi kuu. Ilianza vizuri ikayumba katikati ikamaliza vizuri. Kwa hiyo niwashukuru wote kwa kweli katika kipindi hicho cha kupambana kwa Mashujaa, viongozi wote wilaya zote walikuwa wanazungumza kauli moja. Watu wote Kigoma walipambana, na unajua Kigoma inapopambana tena watu wanazama sana. Kwa hiyo watu walizama sana kuhakikisha kwamba Mashujaa haiwezi kushuka daraja baada ya kuyumba katikati.
Wadau kadhaa kwa maana ya wajumbe katika mkutano huu wameeleza matumaini yao kuhakikisha soka la Kigoma linaendelea kuwa na joto zaidi.
Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba ifikapo hiyo miaka 4 ya viongozi ambao tumewachagua leo, tunaamini tutakuwa tumefika mahali ambapo tunapotarajia.
Ukizingatia kwamba tumekuwa na timu ya daraja la NBC Premier League, hivi sasa tumekuwa na timu tena ya Mashujaa Queens. Pale ambapo tulipoishia msimu huu uliokwisha, ndio tunaanza tena nguvu mpya kuendeleza misimu mingine inayokuja ili tupate na timu zingine za daraja la kwanza, daraja la pili.
Kigoma yenye vipaji inatajwa kuwa inawezekana iwapo juhudi za serikali, wadau na chama cha mpira watashirikiana pamoja kwa namna ambavyo wataendelea kuvusha mkoa wa Kigoma katika soka. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Kutoka Kigoma tutazame hili. Mwenyekiti mpya wa chama cha mpira wa miguu wanawake Tanzania TWFA Somoe Ng'itu amesema mipango ya kupata udhamini wa ligi kuu wanawake nchini inaendelea vizuri na wakati wowote kutoka sasa wanaweza kuingia mkataba mpya kabla ya ligi kuanza. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro kutoka Kigoma.
Ni katika mkutano mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Kigoma KFA, ambapo moja ya wageni waalikwa ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu kwa wanawake.
Tuko katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha mazungumzo, na kabla ya kuanza ligi mtasikia mdhamini mpya anatangazwa, na ndiyo maana hata mechi za ngao ya jamii zimeanza mapema tofauti na msimu uliopita. Hii ni nini? Hii ni ishara kuwa mambo yapo mazuri.
Ni katika mazingira hapo anazungumzia swala zima la kutunza nidhamu na vipaji vya wachezaji wa timu ya taifa kwa ajili ya ushiriki wa WAFCON kwa maana ya mwakani Juni.
Tumekuwa na mahusiano mazuri sana na mataifa mbalimbali, na ndio maana mnashuhudia kwamba timu zetu za taifa zinashiriki mashindano ya kanda ambazo si Tanzania ipo. Tunashiriki UNAF, tunashiriki COSAFA, tunashiriki mashindano ya kimataifa kama ambavyo mmeona timu yetu ya under 12 ilikuwa Beijing, mnaona under 17 inashiriki mashindano Tunisia kule. Kwa hiyo hii yote ni mwendelezo wa mahusiano mema.
Na jambo kubwa anasema soka si tu la kitaifa, atahakikisha mikoa inakuwa na ligi itakayofana ili kutoa washindani katika ligi kuanzia mikoa kuendelea katika daraja mbalimbali kabla ya ligi kuu ambazo timu zitakuwa na ushindani na hadhi ile inayotakiwa. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Tugeukie soka la ufukweni sasa, ambapo kikosi cha timu ya taifa la mchezo huo kimeendelea na maandalizi kujiandaa na michuano ya soka la ufukweni kwa mataifa ya Afrika maarufu kama Beach Soccer AFCON 2024 ama 2024 ambayo inatarajiwa kuanza rasmi kutimua vumbi Oktoba 22 nchini Misri. Mazoezi hayo yameendelea leo jioni katika fukwe za Coco pembezoni mwa bahari ya Hindi chini ya kocha mkuu wa kikosi hicho Jeroof Rajab, tayari kwa ajili ya kuwakabili wenyeji Misri, Morocco pamoja na Ghana kutoka kundi A.
Kimsingi tunaendelea na maandalizi kama ulivyotangulia kusema, na leo tunacheza mchezo wa kirafiki, ni mwendelezo katika michezo ya kirafiki ambayo tumekuwa tukiicheza dhidi ya combine ya timu zinazoshiriki ligi kuu ya beach soccer. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa wiki kama 3-4 zilizopita kabla ya kwenda kushiriki mashindano ya Casablanca Cup, lakini pia tulienda Zanzibar kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Zanzibar. Yote ni katika maandalizi haya mashindano. Kimsingi tunajielekeza kuona kwamba tunaweza kupata nafasi ya kwenda kuweka kempu nje kidogo ya Tanzania, ambapo itakuwa fursa kwetu sisi kupata michezo ya kirafiki ambayo inafanana na zile mechi za mashindano. So far mapendekezo yetu ilikuwa ni kwenda kuweka kempu Omani, Naamini inshallah tutapata taarifa baada ya siku chache zijazo, timu itaondoka lini na utaratibu wote utakuwaje, lakini malengo hayo yapo na utaratibu huo tayari ulishawekwa kupitia TFF wanafanya utaratibu huo kuona kwamba tutapata michezo ya kirafiki at least miwili ambayo itakuwa inafanana na intensity ya mashindano.
Baada ya kutazama beach soccer, tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Geita Gold FC imejipambanua kuwa ipo tayari kuanza mapambano ya kurudi ligi kuu soka Tanzania bara, na hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa waliofanya kwenye kikosi chao. Kocha wa Geita Gold FC Amani Josia amesema hayo wakati akizungumza kuelekea mchezo wa timu hiyo wa ligi ya Championship dhidi ya TMA ya jijini Arusha utakaochezwa katika uwanja wa Nyamkumbu mjini Geita. Esther Sumira kutoka mkoani humo anaarifu zaidi.
Kocha Amani amesema malengo ya timu ni makubwa, inahitaji kurejea ligi kuu ambapo maandalizi yamefanyika na kazi iliyobaki ni wachezaji kutekeleza wajibu wao ndani ya uwanja.
Nafikiri Geita Gold tumejiandaa kufanya vizuri ndani ya pitch kwa maana ya maandalizi ambayo tumeyafanya. Tunahitaji kupata matokeo kupitia uchezaji na nadhani hilo limedhihirika. Nafikiri msimu jana tulikuwa na performance ambayo kama timu imetupeleka huku chini, lakini this time mimi kama mwalimu najaribu kuwa na wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji wakubwa ambao wanaweza kuchukua mawazo yangu wakayaweka uwanjani.
Kocha msaidizi wa TMA amesema huu ni msimu wao wa pili katika ligi ya Championship baada ya kumaliza nafasi ya 5 katika msimu wa kwanza ambapo wamepata uzoefu wa kutosha kushindana.
Lakini msimu huu tumejipanga vizuri, tunatamani wana Arusha wanatamani timu yao ipande ligi kuu, lakini kwa jinsi tulivyojipanga na jinsi tulivyoandaa timu yetu msimu huu, mechi ya kwanza tunaenda kuianza, naamini pointi 3 tutazipata.
Manahodha wa pande zote mbili wamesema wao wanaheshimu kila mpinzani wanayekutana naye, huku kila timu ikiwa imejipanga kuhakikisha inashika nafasi nzuri katika safari ya kuitafuta ligi kuu.
Tunaheshimu Geita, ni timu kubwa, timu ambayo imetoka ligi kuu, ina wachezaji wazuri, lakini pia sisi nasi kuna wachezaji tumechanganya, tuna senior player, tuna wachezaji ambao upcoming. Kwa hiyo tunaahidi tutafanya makubwa sana katika mchezo wa kesho.
Ametujenga, ametuelekeza kila kitu kwa asilimia yote, amesha play part yake. Sisi kazi yetu iliyobaki ni kwenda kuonyesha uwanjani kile ambacho wanageita wanahitaji.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Mashindano ya Shimiwi kitaifa yameanza rasmi mkoani Morogoro ambapo wachezaji zaidi ya 2500 watashiriki kutoka katika wizara za idara za serikali, ikiwemo timu 61 tayari zimeshawasili katika viwanja mbalimbali. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga ameandaa taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Mashindano haya yatahusisha michezo 10 ikiwemo soka, kikapu, kuvuta kamba na michezo mingine. Hii leo timu ya kikapu ya Mashtaka imebuka kidedea kwa kuichapa timu ya utamaduni na sanaa vikapu 23-11.
Michezo hii pia inahusisha wizara za serikali zote, lakini pia na mikoa, zile tunaita rasi zile wakuu wa mikoa, hao ni wanachama wa michezo hii. Kwa safari hii tuna wanachama, tuna wachezaji takriban zaidi ya 2500. Mpaka sasa zimeshafika timu 61, lakini mwaka jana kule Iringa tulikuwa na timu 74. Kwa hiyo tunategemea zinaweza zikafika au zisifike, lakini kwa 61 kwa kweli kwa 74 ni kiwango cha juu.
Sisi kama shirikisho tunakuwa na utaratibu wa kukutana kwa ajili ya michezo kila mwaka kama hivi tulivyo leo. Tuna michezo 10 ambayo itashindaniwa hapa kwa muda wa wiki mbili, na leo ufunguzi wa michezo hiyo umeanza, na tarehe 25 tunategemea kwamba michezo hiyo itazinduliwa rasmi na mgeni wetu rasmi atakuwa ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Daktari Doto Biteko.
Michezo ni kuimarisha afya kama vile kufahamiana kwa watumishi wote vile vile, lakini katika malengo yetu sisi tunataka kwanza tuitangaze na ofisi yetu ya taifa ya mashtaka, kwa sababu ni mara ya pili. Tulikuwa wachanga mwaka jana, mwaka huu mara ya pili. Kwa hiyo tunataka kwanza tupate ushindi, vile vile kuitangaza ofisi yetu ya taifa mashtaka.
Tunampongeza katibu mkuu kiongozi kwa kuhakikisha michezo hii inachezwa kwa sababu inajenga afya za watumishi.
Michezo hii imelenga kuimarisha ushirikiano kwa wafanyakazi mahala pa kazi ambayo inatarajia kutamatika Oktoba 5 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Haya bana, Kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson amesema kuwa anayakumbuka maisha ya kufundisha soka baada ya kupita miaka takriban 11 tangu alipotangaza kustaafu kufundisha mchezo wa soka msimu mwaka 2012-13. Taarifa yake Juma Kinanguka ni zaidi.
Ferguson mwenye umri wa miaka 82 aliwaongoza mashetani wekundu Manchester United kushinda mataji 13 ya ligi kuu ya England chini ya utawala wake wa miaka 27 ndani ya viunga vya Old Trafford. Ni miongoni mwa makocha wakubwa kutokea duniani ambapo amesema bado kuna muda anatamani maisha ya kuwa mkufunzi wa soka, japo alichagua kukaa pembeni nje ya ukufunzi wa soka. Fergie amesema kwamba kwa mwaka wake wa kwanza baada ya kustafu alikwenda kwenye mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na alimwambia mke wake Keti kuwa uwepo wake katika mitanange ya kisoka ndio kitu anachokipenda. Na mara zote alikuwa akifurahi na kupenda kuiona Manchester United ikiwa inashiriki kwenye mashindano makubwa ya Ulaya. Mpaka sasa makocha sita wamepita ndani ya Manchester United tangu kuondoka kwa Sir Alex Ferguson aliyeshinda mataji makubwa 36, na hadi sasa hakuna kocha aliyeweza kuvaa viatu vyake kuanzia David Moyes, Louis van Gaal, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Ralf Rangnick mpaka sasa Mholanzi Erik ten Hag. Juma Kinanguka, Azam Sports.
Watani zangu hao Manchester United, mtatafuta sana makocha, shughuli mnayo safari hii. Timu ya Brooklyn Nets inayoshiriki ligi ya kikapu Marekani NBA imetangaza mpango wake wa kuistafisha rasmi jezi nambari 11 ilikuwa inavaliwa na Vince Carter katika sherehe itakayofanyika kwenye mchezo dhidi ya Miami Heat utakaopigwa Januari 25 mwaka 2025. Taarifa zaidi inaarifu Said Msumi.
Taarifa ya Nets imesema kwamba wameamua kuistaafisha jezi hiyo kama sehemu ya kuutambua mchango wa Carter ndani ya Brooklyn Nets, akiwa amehudumu kwenye NBA kwa miaka 22 kuanzia 1999 mpaka 2020. Ndani ya misimu 22 akiwa NBA, Vince Carter ameitumikia timu ya Toronto Raptors, New Jersey Nets, Orlando Magic, Phoenix Suns, Dallas Mavericks, Memphis Grizzlies, Sacramento Kings pamoja na Atlanta Hawks. Katika maisha yake ya kucheza mpira wa kikapu amekuwa na wastani wa kufunga alama 16.7, kuchukua rebound kwa asilimia 4.3 na kutoa pasi zilizosaidia timu yake kufunga vikapu asilimia 3.1. Anashika nafasi ya tatu katika orodha ya wachezaji waliocheza michezo mingi ndani ya NBA akicheza kwenye michezo 1541 akiwa ameanza kwenye kikosi cha kwanza katika michezo 983 na kuwa nyuma ya gwiji Kareem Abdul-Jabbar na Robert Parish. Carter ni miongoni mwa wachezaji 10 ndani ya NBA kufunga alama 25,000, kuchukua rebound 5,000 na kupora mipira mara 1500 na alishinda medali ya dhahabu ya Olympic akiwa na timu ya Marekani kwenye michezo ya Olympic mwaka 2000 iliyofanyika mjini Sydney, Australia. Mbali na jezi ya Vince Carter kustaafishwa, jezi nyingine zilizostaafishwa ndani ya Brooklyn Nets ni pamoja na Drazen Petrovic jezi namba 3, Jason Kidd jezi namba 5, John Williamson jezi namba 23, Billy Malcolm jezi namba 25, Julius Erving jezi namba 32 na Charles Buck Williams jezi namba 52. Nikukumbushe kwamba unaweza kuifuatilia ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani kupitia channel ya ESPN kwa kulipia kifurushi cha shilingi 35,000 katika kisimbusi cha Azam TV. Mimi ni Saidi Salim Msumi, Azam Sports.
Tukamilishe na muktasari wa machache kati ya mengi tuliokuwa nayo leo. Wananchi Yanga wakamilisha maandalizi ya kuikabili CBE New Amaan Complex hapo kesho. Simba Sports Club katika hesabu za kuitoa Al Ahli Tripoli hapo kesho Benjamin Mkapa. Na ligi kuu soka Tanzania bara yazidi kuwa moto, Fountain Gate yatakata ugenini, wakati Kagera Sugar wakipambana wakiwa nyumbani Kaitaba. Mpaka hapo hatuna la ziada kwenye Mshikemshike hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.